7 Day Challenge tumekiona baadhi ya kipimo cha mwenzetu cha dada yetu Ana. Ana tutampa nafasi leo aongee mwenyewe, sukari yake mwanzo ilikuwa vipi, amehangaika vipi mpaka akakutana na sisi na Mwenyezi Mungu akamjalia mpaka matokeo yake leo hii tunakadiria kuwa tayari ameshafanikiwa kupona sukari. So tunataka tumpe nafasi yeye. Naomba kila mmoja aweke masikio yake vizuri tuweze kumsikiliza. After that, kama utakuwa una swali aidha kwangu mimi, aidha kwa Ana, aidha kwa mwingine yoyote, ilo swali unaweza ukauliza. So tuliza masikio yako. Kama sehemu uliokuwepo kuna watoto, tafadhali au watoto waondoshe, kaa sehemu yenye utulivu. Kama sehemu kuna vurugu, kuna redio, zima redio yako. Kuna TV, zima TV yako, ili utupe masikio yako kadri utavyoweza. Baada ya hapo, tutakupa nafasi ya kuuliza maswali. Dadangu Magdalena, naomba ufunge maiki yako tafadhali. Dadangu Ana, karibu. Magdalena, naomba ufunge maiki yako.
Asante,
Karibu dadangu Ana. Habari za jioni kwanza.
asante. Salama kabisa. Habari za wakati wote?
Nzuri, umeshindaje leo hii?
Namshukuru Mungu nimeshinda salama.
Alhamdulillah. Bila shaka umesikia mada yetu ya hapa ya leo na umefanikiwa leo kutuma ripoti yako ya HbA1c, kile kipimo cha miezi 3, na majibu yamekuja mazuri sana.
Ndiyo,
Maana yake 5.5 ni majibu ambayo ya watu ambao hawana changamoto hii ya kisukari. So tulikuwa tunataka kujua kutoka kwako, kwanza lini umeugua sukari, na kwa mtazamo wako unadhani jambo gani lililokusababishia wewe umeugua sukari?
ndiyo. Mm.
Kwa sababu mazali umo katika 7 day challenge, naweza kusema unajua kila kitu kuhusu sukari kuliko baadhi ya madaktari ambao sio maspecialist wa sukari, na upo uwezekano kwa kuwa unawashinda na baadhi ya maspecialist wanaohusiana na hii sukari, kwa sababu wao uko for real, lakini baadhi ya watu wako for business. Pengine kuna mambo wanayajua lakini wanayaficha. Sasa utambie wewe, unadhani kwa mtazamo wako kitu gani kimekusababishia wewe umeugua sukari?
Mm.
Utuambie mwaka uliougua, kitu gani kimesababisha umeugua sukari? Umehangaika vipi kabla hujakutana na sisi? Umehangaika vipi kupambana hii sukari kuitibu, na kitu gani yani, na sisi umejuana na sisi vipi mpaka ukaungana na sisi ukaamua kulipia program ya 7 Day Challenge na mpaka leo matokeo yako kuwa hayo yaliyopatikana na ukashare na sisi katika group.
Mm.
Karibu dadangu Ana, na mimi nafunga mic yangu.
Asante dokta, nashukuru kwa hii nafasi. Mimi niligundulika kuwa nina sukari mwaka 2019 na nilikuwa nashikwa na kiu sana. Yaani mara kwa mara nakunywa maji nakunywa, lakini bado siridhiki, naona nilikuwa nashikwa sana na kiu. Na nilipoenda hospitali wakanipima na kusema kwamba nina sukari, na sukari sikio waliopima ilikuwa 12. Wakasema nirudi baada ya wiki moja ndipo wataweza kunipima tena na kuona kwamba shida ni kitu gani. Lakini kwa habari ya chakula walinieleza kula kidogo kidogo na usikae na njaa. Kwa hiyo mimi nikajitahidi kutokukaa na njaa, nikisikia njaa nakula kidogo, nakula kidogo. Kwa hiyo baada ya wiki moja niliporudi tena, sukari iliongezeka sana, kipimo kikaonyesha kwamba nina sukari imefika 22. Kwa hiyo hapo sasa wakaniambia itabidi uanze kutumia dawa. Mimi sikuwa na upinzani tena, lakini kwa habari ya kunywa dawa ilikuwa inanipa shida sana. Ila ninafanyaje sasa? Sina utaalamu, sina kitu ambacho naweza kusema nitafanya hiki mbadala wa ile ushauri ambao nilipewa. Kwa hiyo nikaandikiwa dawa metformin, nikawa nakunywa asubuhi na jioni. Kumbuka hapo ni 2019. Nikaanza dawa na nilipata washauri wengi. Huyu anasema kula hiki, mwingine anasema usile hiki, mwingine anasema usikae na njaa.
Kwa hiyo nilipata walimu au washauri wengi ambao kwa kweli waliniyumbisha sana, sababu vitu vingine wananiambia kula, ukila ndio unakuta vingine vinakuletea shida ya tumbo, unaharisha kabisa, yaani chakula ambacho sijakizoea. Lakini Mungu ni mwema, nikaendelea tu kutumia zile dawa na nikaendelea kupata ushauri. Nilipofika tena hospitali ndio wakaniambia sasa nani, kwa habari ya chakula punguza kabisa habari ya wanga, kula kidogo. Kwa hiyo niliendelea kufanya hivyo, lakini ni kwa kuhangaika kwa muda. Ninamshukuru Mungu mno. Nikaja nikakutana na dada mmoja anaitwa Natu, akanieleza habari sasa za kwamba kuna daktari anatoa ushauri na amesaidia watu wengi, anaitwa Dr. Masudi, na ushauri wao unahusiana na habari ya chakula, hagusi kabisa habari ya dawa, ni kwa habari ya chakula. Nikasema mimi sasa inakuwaje, nitafanyaje? Maana sasa tangu 2019 na hiyo sasa ilikuwa ni 2024 hivyo mwishoni ndo nakutana na huyu dada, naona eh? Kwa hiyo kwa ujumla wake nikasema sasa unanisaidiaje dada? Akasema hakuna shida, takusaidia tu, nitakuunganisha kabisa. Kwa hiyo kwa kweli nilihamasika na akanisaidia nikajiunga na ile 4 Days Challenge mwezi wa Machi 2025. Na kwa kweli kwa habari ya chakula sasa ndo nikapata sasa kuelimishwa. Nikaambiwa acha kabisa habari ya wanga, acha usitumie kabisa wanga, achana nao. Lakini nilivyoambiwa hivyo nikasema, hii nitapata nguvu kweli? Hivi nitaacha kula ugali alafu nitafanya kazi zangu kweli? Lakini niliacha, nikaanza kutumia saladi, mboga mboga. Na kwa habari ya matunda nilitumia parachichi na tango. Naona na kufunga masaa 16, na nikaelezwa kabisa kwa habari ya kufanya mazoezi na kunywa maji ya kutosha. Mazoezi ndio msingi, usiache, jitahidi, utapona. Yaani nilitiwa moyo sana, hatimaye nikaamini kabisa, nikamwambia kumbe inawezekana, ni hivyo tu, mimi nitafanya. Na hakika nilipofanya hiyo kitu niliacha. Nimeanza mazoezi na niliacha kutumia dawa Februari 2025, mpaka sasa hivi sijatumia dawa. Na baadaye nikaingia kwenye 7 day challenge, bado tuliendelea kupata ushauri mzuri eh? Na masharti ni yale yale, masaa 16, naangalia sana chakula, usiguse habari ya wanga, ni mazoezi kwa sana, kunywa maji kwa sana, unaona, na upate muda wa kupumzika, vitu kama hivyo. Nilifanya hivyo. Kwa hiyo nikaja nikapata kirutubisho na baadaye nikaona, nikawa naangalia, najifunza, naona wenzangu wanafanyaje, jitahidi kusikiliza kwenye vipindi, huyu anasema alifanya hiki, huyu alikula hiki, na mimi naanza nafuatilia, nafuatilia, hatimaye na mimi nikakuta nimekuwa ni mmojawapo, nimeweza hata sisikii njaa, kumbe inawezekana bila kula wanga, na nikaenda hivyo, baadaye nikapata kirutubisho. Nikaendelea kutumia mwezi wa 8 mwaka jana nimeanza kutumia kirutubisho. Ilipofika mwezi wa 11 nikapima kipimo kile cha sukari cha miezi mitatu. Ni maana nilikuwa naona huku wenzangu wamepima, wamepata hiki, wamepima, wamepata hiki, nikasema na mimi ipo siku. Kwa kweli mwezi wa 11 nilipopima kile kipimo cha miezi mitatu nikapata 5.4. Bado nimeendelea na mazoezi, nimeendelea, lakini baadaye tena jana nikaenda kupima tena dokta, nikapata 5.5. Na ndio maana nikaenda inbox nikakurushia kwamba ripoti yangu ya kipimo imeongezeka kidogo, kutoka 5.4 imeenda 5.5. Lakini kwa ufupi ninawashukuru sana watu wa 4 Days Challenge pamoja na wanachama wote pamoja na daktari, mnatupa ushauri mzuri na Tunapofuatia mwanzo, unaweza ukaona kuna ugumu fulani, lakini baadaye ukishaweka kwenye akili yako kwamba hiki kitu kinawezekana na ukaamini kabisa, inawezekana kabisa. Na mimi nafikiri mpaka napata sukari inawezekana ni mtindo wa maisha eh? Kuna karibu soda, utachukua soda utakunywa, wakati kumbe zina athari. Chai jamani, chai sukari kwa sana, yaani mpaka uisikie, yani tamu sana, vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu vya sukari sukari tumevitumia dokta, hatuwezi kupinga leo, tumevitumia, lakini kumbe vinaleta athari. Hatufanyi mazoezi, umekula umekaa tu, unaona. Na nilikuwa na kilo 80 karibia 85, lakini kwa mpaka sasa hivi, jana nimepima, nimeambiwa nina kilo 63. Kwa hiyo bado ninaendelea na hili zoezi kudhibiti zaidi. Kwa ufupi dokta, taarifa yangu fupi ni hiyo.
Asante sana mama yangu Bi Anna kwa safari yako yote hii tangu hujapata sukari mpaka ukagundulikana una sukari 2019.
Ndio,
Baada ya kufuata ushauri, sukari ikatoka 12 ikazidi juu, after that mpaka ukaangukia kwenye mikono yetu na mpaka hii leo unaleta ushuhuda.
ndio, eh,
Mimi sitaki kuuliza swali lolote, nataka niwape wenzangu waweze kuuliza.
ndio.
Kama mtu ana swali anahitaji ushauri kutoka kwako, kwa sababu sasa hivi tayari wewe ushakuwa mwalimu, then niwape nafasi ili waweze kuuliza. Karibuni tafadhali. Nyosha mkono wako, fungua maiki yako, umuulize mama yangu Bi Anna kuhusu vipi wewe ufanye ama kusaidie nini kutoka kwake, au sehemu ulikuwa hujafahamu aliyoelekeza, unaweza ukamuuliza tafadhali. Karibu.
Bwana wasiulize maswali.